Vipi, kuna nini?
Hi, you must be Jairos's girlfriend?
Nilizani leo haukuwa na mgeni.
Catherine alipita hapa leo.
Lakini uliniambia umeshinda mwenyewe.
Sorry for the interruption. I think I left my stuff here. Can I go to pick it?
Yes, you can. Bahati, sio hivyo unavyofikiria.
Ninavyofikiria mimi au unavyofikiria wewe?
Hapana, Catherine aliniomba apajue kwangu, ndio leo akaja kupaona, hajamaliza hata masaa mawili.
Masaa mawili hata nusu saa linatosha kufanya chochote.
Bahati, usinifikirie hivyo tafadhali, ninakuambia ukweli.
Upi? Baada ya kunidanganya kwamba umeshinda mwenyewe humu ndani, unataka niamini unaniambia ukweli?
Nakwambia ukweli mtupu, aliniomba kuja kupajua kwangu, na mimi kama rafiki yake tangu Marekani sikuona vibaya kumfahamisha. Nikaja naye hapa akakaa hadi akaondoka.
Akasahau na vitu.
Huo ni uzembe wake tu. Dakika ngapi alizokaa hapa amesambaza vitu vyake kila mahali kama kwake.
Labda kuna ulichomfanya akahisi ni kwake.
Ah, Bahati, sijui hata nikwambie nini unielewe. Hakuna chochote kibaya kilichotokea kati yetu. Hamna cha kuficha, unaweza kuamini hilo.
Sasa kama hamna kibaya wala cha kuficha, kwa nini ulinidanganya umeshinda mwenyewe humu ndani?
Ni kwamba nilitaka kufanya story iwe fupi kwa sababu nilikuwa nimekumisi sana, na nilichokuwa nahitaji ni kuongelea kuhusu wewe na familia yako jinsi ulivyoiacha nyumbani. Sikutaka kuongelea kitu kingine chochote kinachomhusu mtu mwingine. Nilitaka kuufanya huu muda tulionao kwa ajili yetu, mimi na wewe.
Na amepajua kweli. Hadi muda wa kuoga alipata na kusahau vitu bafuni, shughuli haikuwa ndogo.
Tafadhali Bahati, mi sielewi hata huko kote amefikaje.
Sorry Jairus, have you seen my wallet?
Hebu nitokee hapa.
Hebu mjibu mwenzako vizuri, aondoke atuache.
No, I haven't.
Thanks, let me leave you to enjoy your time, but if you happen to see it, please call me.
Okay.
And I'm grateful to meet your girlfriend. Does she speak English?
Mwambie hapana, naongea Kiluguru tu.
No, she speaks only French.
She must be very smart then.
Can you leave now?
Okay, thank you guys, see you again.
Hey, haki ya Mungu, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Bahati, sina hakika kama akili yake iko sawa. Nadhani atakuwa na matatizo ya kisaikolojia.
Jairus, yeye ninachohitaji kwa sasa ni kupumzika.
Sawa, we nenda kalale, ukiwa sawa tutaongea.
Sio hapa kwako, nataka niende nikapumzike hostel kwangu.
Bahati, unaweza ukalala hapa na sitokusumbua kwa chochote, lakini naomba unisikilize kwanza.
Sikiliza, kama utafikiria yajayo, naomba unipeleke hostel.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Labda Kiswahili utaelewa. Ni hivi, kama unataka kuongea na mimi at the future, naomba unipeleke hostel.
Bahati, kwani tatizo ni nini? Na hapa kwa Mungu wangu, hakuna chochote kibaya nilichofanya.
Sijui kwa sasa, naomba unipeleke hostel, nahitaji kukaa peke yangu.
Jamani.
Naenda kuvaa.
Sawa. Nilidhani hutokuja.
Kwa nini?
Nimekukosea sana Jessica.
Lakini bado unapumua. Kwa hiyo nahitaji kujua makusudi yako yamekufikisha wapi.
Vipi hali yako?
Mi mzima, sijui wewe Frankie.
Nashukuru Mungu niko salama.
Sijui ni macho yangu au
Umeona nini kwani?
naona kama umekonda.
Ndiyo, kiasi fulani nimekonda, si unajua maisha.
Vipi Halma, anaendeleaje? Mnaendeleaje?
Mi na Alma tuliachana toka aliponifumania na wewe.
Kweli? Pole lakini.
Wala hata usijali, nishasahau. Vipi lakini uliniambia umepata kozi gani?
Niliamua kusomea ualimu. Ilifika muda kusubiri kulinishinda.
Kuongea ukweli nako kwa wazazi kulinishinda pia. So sikuwa na choice zaidi ya kuona heri niende ualimu. At least kuna guarantee ya mkopo.
Oo, ndo maisha lakini sometime yanatupa yanachotaka yenyewe, sio tunachotaka sisi.
Kweli? Umeniitia nini? Sababu naona muda unazidi kwenda. Tunaangaliana tu kama mabikira wawili wasiojua la kufanya.
Ah, hamna, sio hivyo, tatizo nashindwa pa kuanzia.
Anzia hapo hapo panapoanzika, palipokufanya unyanyue simu na kuniambia unataka kuongea na mimi.
Ndiyo, ni kweli nina shida ya kuongea na wewe.
Ndo uongee sasa Frenki. Wewe ni wa kushindwa pa kuanzia kweli? Wakati tulipokuwa tukija humu ndani unatuvua nguo wenyewe kabla hata ya maongezi.
Hebu acha basi hizo mambo.
Tatizo mimi maigizo sipendi, sababu unavyojifanya mtakatifu leo.
Sio hivyo, najua huwezi nielewa Jessica.
Ehe, labda nikusaidie. Ulivyonipigia simu na kuniomba nije tuongee, ulitaka tuongee nini?
Nilitaka tuongelee mambo yetu ya nyuma.
Yapi? Ya kujifungia humu ndani na kupumuliana au yapi?
Mbona unapenda sana kuongelea hayo mambo?
Sababu ndo mambo pekee tuliyofanya mimi na wewe huko nyuma. Kuna lipi lingine tuliwahi kufanya?
Okay, unakumbuka simu yako ya mwisho ulinipigia kuhusu nini?
Hicho ndo ulichoniitia?
Ndiyo Jessica, nisamehe.
Nikusamehe kuhusu nini? Kama hicho ndicho ulichoniitia, naomba niondoke zangu.
Usiondoke Jessica, tafadhali naomba tuongee. Najua nimekukosea, nisamehe kwanza. Lakini pia naomba tuongelee ile swala la mwisho kuhusu ile simu.
Kwani wewe baada ya kukuambia yanayonisibu, ulinijibuje?
Jessica, mi siwezi kukumbuka.
Basi hata mimi siwezi kukumbuka yaliyopita.
Jessica, tafadhali.
Rudia maneno uliongea kwa mdomo wako kama ulivyoniambia kwenye simu.
Jessica, zile zilikuwa ni akili za pombe.
Okay, inawezekana wewe ulikuwa umelewa ukasahau yale maneno, ila mimi nayakumbuka mpaka leo. Nikutajie?
Hapana Jessica, nyamaza basi.
Uliniambia hivi, hiyo mimba uliokuwa nayo ni yako peke yako, hainihusu kwa chochote. Ukiamua kuitoa utajua mwenyewe. Ukizaa mtoto ukaacha hospitali au ukatupa jalalani hainihusu. Na ukiamua pia kulea, unaweza ukampa mtoto wako jina la baba yoyote umpendaye. Hata ukimpa Jessica ni sawa tu, ila mimi usinihusishe na chochote, labda kupanua njia tu. Unakumbuka haya maneno?
Jessica, nisamehe, ulikuwa ni utoto na akili za pombe. Nisamehe, mimi nimekukosea sana.
Hamna, hukukosea. Ulifanya maamuzi yako na yalikuwa sahihi kwako, so hujakosea chochote.
Jessica, nimekaa nimetafakari, ukweli nilikosea sana. Ndio maana nimekuita leo nikuombe msamaha.
Mimi nilishakusamehe muda sana.
Naomba uniambie kilichotokea, kwa chochote sitokulaumu. Niambie nijue makosa yangu ni makubwa kiasi gani.
Okay, unataka nikiri na kinywa changu dhambi zangu mbele yako? Hujui ni kiasi gani najutia kila siku kwa kitendo nilichokifanya?
Kitendo gani? Niambie tu.
Niliitoa Frenki, niliitoa, sikuwa na jinsi. Hujui ni kiasi gani naumia kuyarudia haya maneno.
Jessica, usilie, basi nisamehe, najua ni makosa yangu.
Hujui tu ni kiasi gani ninaumia kwa nilichokifanya.
Basi, huna haja ya kukumbuka tena.
Frenki, nisamehe.
Nisamehe wewe Jessica.
Unajua, kwa kipindi chote kile sikuwaambia wazazi wangu kwamba nimefeli chuo. Niliishi hivyo hivyo kwa kubangaiza tu, na wewe ulikuwa msaada wangu mkubwa na zile hela ulizonipatia. Sasa ulivyokuja kuniacha, nikaona nisubiri hiyo miaka miwili tena ili nirudi chuo cha udaktari. Nikajaribu bahati yangu ya ualimu, kweli nikaipata, ila sikupata mkopo 100%. Na wewe ukakataa kabisa kuhusu mimba. Kodi sina, bado natakiwa hela kulipia robo ya ada ili nianze masomo. Na bado kuna kiumbe kinakuja. Nilivumilia nikashindwa. Shetani akashinda nikatoa.
Basi Jessica, labda ndo maana na mimi matatizo hayaishi. Dhambi niliyokusababishia ni kubwa, laiti kama ningesimama na wewe usingefika huko.
Hujui ni kiasi gani ninaumia kila siku. Nimejaribu hadi kunywa pombe ili nisahau, lakini bado ni ngumu kutoa hilo jambo kichwani mwangu. Usiku nikikumbuka huwa nalia mwenyewe.
Jisamehe nafsi yako, yaliyotokea yameshatokea.
Sijui kama nitaweza.
Tuachane na hayo. Kwa hiyo sasa hivi unasoma nini?
Nipo Bachelor in Chemistry and Education.
Hongera. Kwa hiyo unatarajia kuwa mkemia mkuu?
Mungu akipenda, iwe hivyo, sitokataa.
Jessica, kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuita hapa ili nije nikuombe msamaha. Baba yangu ni mgonjwa sana, anaumwa. Tumefanya kila njia sasa hivi hadi umaskini umeingia ndani kwetu. Kikubwa tulichobaki nacho ni kumwombea, ila nafsi yangu inanisuta. Naona kama maombi yangu hayatofika kama wapo watu nilishawahi kuwaumiza. Ndio maana nimekuita hapa leo. Naomba unisamehe Jessica. Naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia.
Frank, hivi unajua uliniumiza sana.
Najua Jessica.
Uliondoka kipindi ambacho nakuhitaji wewe na msaada wako.
Najua Jessica, naomba msamaha wako.
Nimekusamehe Frank, ila usirudie haya tena kwa mwanamke mwingine.
Siwezi, naomba uniombee juu ya hilo.
Kama ndio hicho ulichoniitia, nadhani tumemalizana. Hatuna kilichobaki kati yetu. Kila mtu aendelee na maisha yake.
Jessica, ningependa turudishe urafiki wetu kama zamani.
Haiwezekani, sababu tayari nina boyfriend wangu.
He, una boyfriend?
Ndiyo. Sasa ulizani na mimi ni balozi wa Fanta au Mirinda?